Asanteni sana na Mungu awabariki.
Asante sana. Moderator, kwanza niseme asante sana kwa kutupatia nafasi kuja katika hii ibada ya Elder Penina. Mimi nimefurahi sana watu ya Mwiki kwa sababu nimeangalia yale mumepangia Mwenyezi Mungu ni makubwa. Nikiona hii kanisa mnajenga, ona inyuĩ kaĩ nĩ mwĩhotorete. This is a very ambitious project, na tunaona vile mnapenda Mwenyezi Mungu, mumeamua kumjengea nyumba ya kimataifa ya kifahari, na ninaona mumejikamkamua. Hata kama mngali mko mbali, tumeona bidii yenu na hao viongozi, na tumesema mumejaribu sana. Na sisi tumesema, moderator, vile tumeona hii kazi pahali imefika, tungetaka next year mwezi ya 4 ya 5 utupangie siku, tutafute marafiki wetu wote tukuje hapa, tuchange pesa ya kutosha, tusukume hii nyumba kwanza, tufanye roofing, si ndio? Nimukwenda tugoka mweri wa kana wa gatano tuheo muthenya, ni turi arata aingĩ mũno, tũnganie mbeca tũke tutindĩke nyũmba ĩno, tondũ na inyuĩ nĩ mũgeretie na nĩ mwĩhotorete. Inyuĩ anga mũtirĩ itherũ ĩ. Unajua nimetembea kanisa mingi sana ya PCEA na hii kiwango mimi sijaona. That is the truth. So we want to come and participate in that. Nikimalizia kwa sababu sitaki kuongea mambo mingi. Tunaomba viongozi wetu waheshimu kanisa. The voice of the church is the voice of God. Kama kanisa inasema iko shida, hao wahubiri ndio wanakaa na wananchi kila siku. Na shida mingi sana ya raia kabla kufikia sisi viongozi inafikia hao wachungaji. Hao watu viongozi wa kanisa wakisema uchumi bado haujafika vizuri, hiyo ndio ukweli. Wakisema hii mfumo ya SHA na SHIF hapana sawasawa, hiyo ndio ukweli, si ndio? Wakisema hii mradi ya manyumba watu hawafurahii, hii ndio ukweli. Tuwache kuwakemea viongozi wa kanisa, tuwaheshimu na tuwasikize. Na tukiangalia pahali Kenya imefika, wabunge wamenyamazishwa isipokuwa hawa, si ndio? Maseneta wamenyamazishwa, kila mtu amenyamazishwa. Kanisa isipoongea, si tutakwisha? So we want to encourage the Church of Christ to continue standing with the people of Kenya and to be truthful and to talk for the people of Kenya. Na tukitaka kuuliza serikali yetu, tafadhali, be tolerant to divergent opinion. Hao Wakenya wakisema mambo hapana iko sawa, hapana pigia hao makelele. Hao ndio wamekuajiri kazi. Makasiriko ni ya nini? Don't get annoyed when you are told things are not working. Because kila kiongozi ako na wadosi wake. Na sisi watu ya kuchaguliwa wadosi wetu ni watu wa Kenya. Kama tajiri yako akikwambia mambo hapana iko sawa sawa, hapana mkasirikia. Let us be tolerant to divergent opinion na tusikize vile Wakenya wanasema, kwa sababu hao ndio wametuchagua. Mambo ya IEBC, Senator Methu amesema, an election is as credible as a process. Kriegler report walisema the Electoral Commission must be in place 3 years before the election. Sasa tumebaki mwaka mbili unusu, hakuna IEBC, and people can read mischief. Kwa nini IEBC hapana wekwa? So we are calling for the constitution of IEBC urgently and as of yesterday, ndio waanze kupanga mikakati ya uchaguzi so that the process can be as credible as expected.